Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Msikilizaji, katika laini tuko na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nley ambaye anakuja kutufahamisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora. Kamanda, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Kamanda, karibu tufahamishe hali ya ulinzi na usalama katika mkoa.
Hali ya ulinzi wa usalama mkoa wetu wa Tabora ni shwari, usalama umeimarishwa, na hii ni kutokana na taarifa zinazopata kwa wananchi. Tuna misako mbalimbali, tuna operesheni tunazozifanya. Kwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2019 majira ya saa 7 za mchana tulifanikiwa kukamata mwanamke mmoja anaitwa, huyu mama ni mama mmoja ambaye yuko maeneo huko Sikonge. Huyu mama anaitwa Monica Sajile, ni miaka 39, alikuwa na pombe haramu ya pombe ya moshi ile, yaani pombe gongo lita 21, na anatarajiwa upelelezi kukamilika akapelekwa mahakamani mara moja. Na vile vile huko maeneo ya Sikonge majira ya saa 9 tulikamata mtu mmoja anaitwa Ramadhani Kasimu. Yeye alikuwa na madumu 13 ya mafuta ya diesel. Kila dumu moja ilikuwa na lita 20 ya diesel. Hizi ni mali ya wizi ambazo amekamatwa nazo, na hawaruhusiwi kuuza mafuta. Wenye vibali vya kuuza mafuta ni vituo vya polisi. Kwa hiyo huyu naye tutampeleka mahakamani. Sababu na yeye tulimkamata mtu mwingine ambaye naye anajihusisha na hiyo biashara ya kuuza mafuta ya gari diesel, naye alikamatwa na dumu 15 yenye lita 20. Huyu anaitwa Juma Yasin Mgogo, naye alikamatwa maeneo ya Sikonge, kitongoji kinaitwa Ukanga, kata ya Sikonge, naye atapelekwa mahakamani. Nao alikamatwa na mafuta ya diesel ambao wanauza huko mtaani kinyume na sheria. Napenda kuambia wananchi wa Tabora tupo ushirikiano kwa taarifa wanapoona matukio mbalimbali ya kiuhalifu yanatendeka mbele zao. Sambamba na hilo, tuna operation, tumewakamata hawa dadapoa wanaofanya biashara hizi za sio halali za kingono, na tuna taratibu za kuwapeleka mahakamani na wengine tukawafanyia utaratibu wa mkoa chini ya uangalizi wa polisi mpaka watakapojirekebisha tabia zao. Na hizi operation za kukamata mafuta huko mtaani, kamata dadapoa, itakuwa endelevu.
Tukushukuru kamanda na tukutakie majukumu mema.
Asante.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.